Na wewe kodi moja nzuri hapa katika ufunguo F sharp, pale ambapo unatoka namba 4 kwenda 5, unatoka 4 unaenda 5. Ni kodi moja rahisi tu ambayo imezoeleka, lakini nami itakusaidia sana katika mizunguko yako unapotoka 4 kwenda 5 katika ufunguo F sharp. Sasa hebu tuangalie major scales za ufunguo F sharp. F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B ni namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp ni namba 1. Hebu angalia kwa mfano nafanya mzunguko huu wa wimbo huu hapa. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Kwa mara ya mwisho. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Katika wimbo huu nimeanza namba 1. Namba 1 ni hii hapa. Tuanzie hapa kwanza. Unaona? Hii ni 1 5 1. Yaani F sharp, C sharp na F sharp. Huku nimeshika namba 9. Yaani namba 2 ambayo ni G sharp. Nimeshika namba 3 ambayo ni A sharp. Nimeshika na namba 1 ambayo ni F sharp. Kwa nikapiga, naona nikaja namba 4. Naona namba 4 hapa nimeshika kawaida tu, nimeshika 4 alafu 6 alafu 1, yani B, D sharp na F sharp. Huku nimeshika B ambayo namba 4, C sharp ambayo namba 5, alafu D naona sharp ambayo ni namba 6 na 1. Naona niyopiga hii nikaja 5. 5 huku nimeshika tu kawaida hiki ni 5 kwa 2, huku nimeshika 5 7 2, yani C sharp na G sharp, ni C sharp, F na G sharp. Naona hebu tuangalie pia ni kabla sijaendelea, nimepiga hivi nifinyange. Hapa sijatumia passing chord kutoka 4 kwenda 5. Ngoja nimalize mzunguko alafu nitumie passing chord kutoka 4 kwenda 5. Naona nifinyange, kaja kupiga hii hapa. Nikiwa hapa nimepiga 1 5 1, hii ni 5 alafu 1 3, F sharp, C sharp, F sharp. Hii ni C sharp, F sharp na A sharp. Naona nikiwa nimepiga hii hapa, nakuja kupiga 3 kwa 3. Naona yani A sharp kwa A sharp. Huku nimeshika F sharp dominant 7. Unaona, yani nimeshika E ambayo ni flat 7 hiyo hapo, alafu nimeshika namba 1 ambayo ni F, naona sharp, nikashika namba 3 ambayo ni A sharp na 5 ambayo ni C sharp. Inakaa vizuri kipiga hii hapa, naona, alafu nikaja 4. Unaona hiyo. Sasa baada ya kupiga hii 4, unaona, baada ya kupiga hii 4 tulishaiona, nataka niangalie hii hapa. Hii hapo unaweza kutumia hii kama passing chord. Hii namba 2 lakini nimeifanyia inversion. Naona, kumbuka Katika funguo F sharp, hii ni F sharp major namba 1, hii ni G sharp minor. Kwa hiyo nilichokifanya nimemleta huyu hapa, ambaye namba 1 kaja hapa, alafu hii ya mwisho ikawa ya pili, na nikaja kufanya hii hapa ambayo nilianza nayo. Baada ya kupiga hii, nimepiga hii hapa. Hii ni passing chord ya muhimu, hii ni passing chord ya muhimu sana kunileta kwenye tano. Naona ndo nakuja kumaliza na hii ambayo namba 5, yani 5 kwa 2 4, alafu 5 7 2, alafu 1 1 ni kawaida tu. Kwa hiyo nifinyange bila passing chord, nifinyange unifanye kama pendavyo. Kwa mara nyingine, unifinyange, nifinyange, nifanye kama upendavyo, nifinyange, nifinyange, naona unifanye kama, naona hiyo hapo. Sasa unaweza kuona namna ambavyo itakuja kusikika sasa generally. Hiyo hapo, twende. Hapa mwisho nimepiga kitu kingine hapa. Baada ya kupiga hii hapa, nimekuja kupiga hii hapa. Unaona, nikipiga hii ni ile ile, kwa maana kwamba hii hapa nimehamisha kutoka hapa na kuja